Viongozi kutoka mataifa ya ukanda wa maziwa makuu na wale wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC wamekutana Uganda kujadili mwelekeo wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikiwa ni miezi miwili kabla ya kufanyika kwa uchaguzi uliokumbana na danadana nyingi kabla ya kufanyika. Kasim Kaira amefuatilia mkutano huo.
Joto la uchaguzi tayari limepamba moto Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tume ya Taifa ya Uchaguzi inasema watu milioni 46 wako kwenye orodha ya wapiga kura kati ya raia milioni 79 wa nchi hiyo. Vyama vina muda usiozidi miezi miwili kushawishi wapiga kura kuwachagua wagombea wake. Mbali na muda huu ambao ni mdogo kwa wengi, malalamiko makubwa yamekuwa kuhusu matumizi ya vyuma vya kielektroniki kupigia kura, wengi wakisema ni njama ya muungano wa vyama tawala kuiba kura. Lakini hali ya wasiwasi zaidi huenda ikaathiri uchaguzi huu kushinda hofu ya mashine. Mbali na ugonjwa wa Ebola, wasiwasi unaochangiwa na majirani wa Kongo ni kwengine uliko.
The problems in Congo
Shida zilizopo Kongo kwanza kabisa ni shida za vita kwa wenyewe kwa wenyewe, vita ambavyo Wakongomani ni lazima wapatie majibu.
are now about, first of all, they are the internal problems, the political ones. Those are the affair of the Congolese people to resolve.
Ila sasa kuna shida magaidi ambao wamegeuza nchi hiyo ngome yao kwa miaka sasa.
But the ones which involve neighbors,
Mataifa jirani kama Uganda, Rwanda, Burundi, Angola, Congo Brazzaville na Sudan Kusini yameathirika kwa njia moja au nyingine na mzozo ulio ndani ya Kongo.
For the Great Lakes region.
Kumekuwa na mashambulio makali kwa raia wa Kongo yakifanywa na magaidi hasa kwenye maeneo ya mipakani.
In the case of Congo for a long time, actually since
Na hapo ndipo tunalazimika kuingilia kati.
1960.
Makundi kama SADC yanakiri umuhimu wa kuingilia kati, ila pia kwa madhumuni na muda ambao lazima uwe na kikomo.
Securing stability in the region is also dependent on the complete disarmament and demobilization of the combatants.
Kuhakikisha usalama kamili kwenye ukanda huu unalazimu kuwanyang'anya kabisa silaha wapiganaji na kisha kuwarudisha wapiganaji hawa katika maisha ya uraia kama tulivyokubaliana katika mkutano wetu mjini Brazzaville.
Your Excellencies, this entails the repatriation and reintegration of ex-combatants
DRC yenyewe inakiri umuhimu wa kutekeleza haya, ila ina walakin na kuuliza kama kuna utashi kwengineko.
to framework in DRC and the region.
Président de la République du Congo, président sortant du mécanisme, pour les efforts déployés en vue de faire face aux multiples défis lancés à travers des contacts directs avec les protagonistes et aussi l'accueil dans la capitale congolaise de rencontres destinées à consolider les démarches engagées dans la région.
Tunamshukuru Rais Denis Sassou Nguesso kwa kuanzisha mpango wa kuzungumza na mahasimu moja kwa moja na kuhakikishia kwamba serikali yetu itafanya juhudi zote kama tulivyokuwa na imani ya kufanya hivyo hapo awali. Utashi mdogo wa upande wa wenzetu bila shaka unaona ulichangia ni wapi tumefikia mpaka sasa.
Sijui ni nini Rais Kabila anachoweza kufanya katika muda aliobakiza, hasa kwamba taifa lenyewe itaingia kwenye uchaguzi kuweza kubadilisha hali iliyopo, lakini labda ni kuweza kuweka msingi kwa rais atakayefuata kuweza kujaribu kujengea hapo. Ikiwa kuna utashi, basi labda amani huenda ikarudi nchini Kongo, na hivyo mzozo ambao umemaliza zaidi ya miaka 50 kuweza kumalizika. Huenda hiyo isiwe rahisi na kwa haraka. Kasim Kaira, Azam News, nikiwa hapa Kampala.